NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jumanne Kishimba, Mheshimiwa Emmanuel Shangai na Mheshimiwa Vedastus Manyinyi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye mjadala wetu huu wa bajeti yetu ya mwaka ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, Waziri wa Fedha, waziri wetu mpya wa mipango na kuru nzima ya wizara hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa nikifuatilia mijadala iliyokuwa ikiendelea hapa kati ya waheshimiwa mawaziri kwenye mjadala wa CAG na waheshimiwa wabunge. Kitu kimoja kinanipa shida kidogo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye suala hili la mikataba. Sitaki kuongelea mkataba wa DP World maana wenyewe umekwisha malizika. Naongelea hii mikataba mingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inasemwa kwamba mikataba hii itakuwa ni siri. Sasa mimi najaribu kujiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ndoa inakuwa siri, lakini talaka na ugomvi wa talaka wa ndoa unakuwa wazi. Sasa ni kweli mkataba unakuwa wa siri. Huyu kesi ikianza, kesi inafanyika hadharani na kila kitu kinaletwa wazi. Sasa maana ya huu siri ni nini hasa? Na nani alileta hii proposal ya mkataba uwe siri? Aliuleta mwekezaji au ni serikali ndio ilitoa huo muundo? Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hili neno kwa sababu naona nusu ya mgogoro uliokuwepo hapa ni suala la mikataba, na penalti zote na riba zote zinazolipwa ni kwa sababu mikataba yote inaonekana ni siri. Sasa kama mikataba ni siri, basi na kesi ziwe siri. Leo tunamuona Profesa Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti, kesi inaendeshwa hadharani, lakini mikataba ile ilikuwa siri. Sasa labda Mheshimiwa Waziri wakati wa kufanya majumuisho ajaribu kutueleza nini hasa kinachosababisha iwe siri. Maanake Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kwenda kuwekeza kwenye nchi yoyote duniani unapata data za kila aina ya uwekezaji ulioko pale. Labda kama unataka special case ndio unakwenda sasa kuongea na waziri au baraza mawaziri au kamati ile, ndio unasema bana, mimi kwa masharti yenu haya naona labda kipengele A, B, C, D naomba kirekebishwe. Lakini kama hakuna marekebisho mengine yoyote, sioni sababu Mheshimiwa Mwenyekiti mikataba yetu kuwa siri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ni mzuri sana, lakini hofu yangu ni kwamba hauendi kwenye yale maisha kabisa ya kila siku ya wananchi. Wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachohitaji ni kile ambacho kinawagusa. Leo sisi kwenye maeneo yetu ya kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na maeneo ya Tabora, kuna maeneo ya hifadhi ambazo hazina hata nyani wala hazina tumbili wala hazina kitu chochote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna dhahabu mle ndani na almasi na ziko labda kilomita 7. Kwa nini Wizara ya Maliasili kama yenyewe inapenda miti iruhusu watu wahamishe ile miti, ihamishiwe sehemu nyingine ili watu wachimbe dhahabu zile? Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani tukachoroa michoro na wazungu tukafa njaa eti pale pana dhahabu, si ndio? Lakini wewe unakatazwa kwamba huwezi kuchimba kwa sababu kuna miti. Kwa nini miti ile isihamishwe?
Taarifa.
Taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Kishimba kwamba sheria zinazotumika kwanza hizo za hifadhi ni sheria za mwaka 47, Mjerumani akaja tena Mwingereza, alafu na sisi tukapata uhuru. Sheria ambazo sisi tumepata uhuru, kwa nini tusitumie sheria zetu tuliopata uhuru?
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unapokea taarifa?
Ya, naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimesema ndugu zetu wasomi tuleteeni pia mawazo kabisa ambayo raia anaweza akakutana nayo mtaani kuliko huu ustaarabu mwingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naungana sana na Mheshimiwa Waziri wa Afya kwenye suala la bima ya afya. Lakini tunaiongea bima ya afya kwa maongezi rahisi kwa ajili ya maisha yetu sisi yalivyo ni mazuri. Mimi jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kijana wangu kapata mtoto wa ndugu yangu kapata ajali kule Mwanza. Amefika Sekou Toure. Anaambiwa kupimwa kwenye skani anahitaji 60,000. Mtandao hauendi. Mpaka tunalia na dokta kwamba anampime, pesa tutatuma. Na mtu karibu leo unapigiwa simu toka kijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uzuri Mwigulu Nchemba na yeye Kitumbo ni watu wa Singida. Leo humu hata kwenye minani yenu hamjasema nyoka mbwa. Je, wakiumwa mtu nyoka huwa ni ajali au yenyewe mnaita nini? Maana ukifika umeumwa nyoka unaambiwa ulipe shilingi 60,000. Na ukiongea na mtu anakuambia huyu alienda kuwachokoza nyoka kule shambani. Huyu mtu kazaliwa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nafikiri mngeangalia kabisa swala la kwamba je, hawa watu tunaohudumia ni Watanzania wa aina ipi? Msisemee tu habari ya mbolea, si habari ya semeni maisha yao kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ukiwa unaweza hata kama amekuja wezi wa kuku, ukipiga simu au yoe zinakuja defender 4 au 5 za polisi. Lakini polisi wale watakamata huyo mtu au hakupatikana wataondoka. Gharama ni karibu 200,000. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anaumwa, amekwenda hospitali hana pesa. Haya, mtu wa msamaha amemsamehe kweli, hakuna shida, lakini hakuna dawa pale hospitali. Lakini pale pharmacy dawa zipo. Anafanyaje kati ya hospitali na pharmacy? Huyu mtu atakufa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa nini Mheshimiwa Waziri wa Fedha eleza kwamba mtu kama hana pesa na wale hospitali hawana dawa, huyu mtu aende polisi, aje na polisi mpaka pharmacy anywe dawa hapo. Hayo ndio wananchi wanaohitaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya mabarabara yote ya kwenu hakuna mwananchi anayohitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke kitu ambacho kiko practical wazi kwamba mimi kama naumwa sina pesa nafanya nini hasa? Kweli msamaha nimepata, lakini wale pale hospitali walionipa msamaha hawana dawa. Kwa nini huyu mtu wa msamaha tusiondoke naye mpaka polisi? Polisi walidhamini ninywe dawa, wapige picha ya WhatsApp waitume wizarani. Si mna kituo cha mna mafungu ya maafa. Sasa haya mafungu ya maafa yanatumikaga namna gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Au maafa maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake yote haya mfumo tumehalisi toka kwa wakoloni, matokeo yake yanatutesa, yanatutesa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mnakusanya pesa nyie kwenye njia ya M-Pesa. Kwani kwenye M-Pesa pesa ya haramu huwa inarudishwa? Mtu akituma pesa ya wizi au ya rushwa kwenye M-Pesa ile reject, ameuza gongo. Sasa akituma kwenye M-Pesa inapokelewa na ushuru mnakata. Sasa mnakataje mtu kumtibu? Na kama ni watakatishaji, basi mtakatishaji wa kwanza atakuwa serikali. Maana si ndio Mheshimiwa Mwigulu, wewe ndio unapokea pesa zote kwenye miamala. Miamala imewahi kurudisha pesa kwamba pesa hizi hatuzitaki kwa sababu ni za haramu. Inapokea pesa zote na inachukua na ushuru. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najaribu kulieleza neno ambalo linawagusa wananchi. Sisi tunaowakilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote mnayoongea wala hawana habari, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanachotaka ni kwamba huu uhuru tulioutafuta, nikiwa leo naumwa naweza kusimamiwa na mwenyekiti wa kijiji nikatibiwa na serikali ikatambua hilo, ndicho wanachotaka, na dhamana ikawa ni mimi mwenyewe. Lakini la kumalizia tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo tuna matatizo sana kule kijijini. Leo ukipata kesi unatakiwa udhaminiwe na mtu ambaye ni mwajiriwa wa serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, unakataje mtu wa ng'ombe ana ng'ombe kunidhamini mimi? Je, mimi na ng'ombe 200 unakataa kweli mimi nisimdhamini mtu kwenye kesi? Na ng'ombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ndio zinaoa mke. Huwezi kwenda kuoa kwa kutumia friji wala TV. Huyu mtumishi wa serikali anamiliki TV na friji. Unamkataliaje mwananchi mwenye ng'ombe kudhamini mtu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Uzuri wa mwanasheria mkuu wa serikali yuko. Haya mavitu yote tumehalisi ni ya mkoloni. Endeleeni kuwafanyia urahisi wananchi ili wananchi waanze kuona kwamba kweli sasa tuko na mama, na Mama Samia anataka vitu kama hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili wananchi wafiri kweli kwamba wako huru.
Hata kama maji ya kunywa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nyewe mnawakopesha. Unakataaje wewe kumkopesha mtu dawa? Kwa nini unakataa? Umeme unanikopesha, maji unanikopesha, nitalipa mwisho wa mwezi. Wewe unakataa kunikopesha dawa. Ni kwa mchango huo Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kumshukuru tu Mheshimiwa Rais hasa kwa suala hili la bima ya afya. Baada ya hapo nakushukuru sana, asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.